Lauzinho, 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 tumeona watu wengi sana wakiwa na comment mbalimbali kwamba ule mchezo umeuzwa, sio kwa kufungwa kwa aina ile kwa Yanga kwa staili wanavyoijua inavyocheza Yanga na kikosi kile kilivyoanza ile gemu iliuzwa. Na moja kati ya kauli ambayo inaongezewa zaidi inaongelewa zaidi kwamba Pacome alivyokuja alivyotembea katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba samahani kwenye ile game jana ilikuwa hivi na hivi. Maneno yalikuwa mengi sana kwamba wanasema ni moja kati ya mchezaji ambaye amepokea bahasha kule kutoka Bakhresa. Una kitu gani cha kuzungumza hapo?
Ukiangalia hata wewe ndugu mwandishi ukipewa bahasha utaikataa ndugu yangu? Huwezi kuikataa. Alafu injury inaonekana. Wewe ukiangalia mpira wa jana, hivi kweli ukiangalia ile rafu tu alichezewa yule jamaa, hivi kweli unaweza ukajua kabisa kaumizwa mguu? Ile pale kuna namna. Na yao kwa sita Atola hajaguswa kitu chochote. Kaenda tu kama kapiga mtungi pale, kachechemea chechemea anajidai nyama zimemshika. Kwa hiyo wale wote bahasha imetembea pale. Kwa hiyo yani pale waangalie viongozi wao.
Bahasha imetembea.
Yani waangalie kabisa, wanatakiwa wawachunguze, waweke kwenye kamati ya masaa 72. Kamati ya saa wiki mbili, yani maana wawasimamishe mpaka mechi ya Mamelodi ipite yani. Kwa sababu wakiwaingiza sasa hivi na wale Mamelodi si wanajua na mpunga mwingi, watawatia hasara tena. Bora weka kamati ya masaa ya wiki mbili ili wachunguze kabisa, kwa sababu ukiangalia mfadhili wetu wa ngano ambao tunajipiga chapati kila siku kama kawaida, yule ana hela. Na ukiangalia hela lazima uangalie. Ukiangalia timu yenyewe ile haina hela. Sasa kama timu haina hela, bado utatoa jasho lako tu pale kuminyana, na ukiangalia mpunga umewekwa, wewe unaikiwa milioni 10, milioni 5, mechi moja au milioni 15. Kwa nini usitoe nini au milioni 30? Yule hao ni hasara hata kutoa milioni 40 40 ili muachie game. Na ukiangalia pale msichunguzeni sana zile injury. Yaani wasichunguze. Mtu katoka kabisa anachechemea, kaikwa sijui goti, kaikwa mabarafu. Kaenda tu chumba cha kubadilisha nguo, arudi kabisa yuko fit yani, anatembea mwenyewe barafu alipo. Hivi wewe just imagine ni injury. Jibu anao.
Kwenye Facebook account yake ameposti picha, anakuweka caption ya sorry.
Mpaka sasa
Ile sorry akiwa anamaanisha nini?
Sorry maana yake kwamba jamani nimeshakula mpunga. Ndio kama hivyo jamani, samanini, tutajikaza katika mechi ya Mamelodi Sundowns kwa sababu tunajua Sundowns ya complex hatujaiweza kuifunga kwa sababu nimepokea mpunga wa kutosha, na ukiangalia bado pointi 4 itakuwa bado watani bado hawaja nini? Hawajatupita. Kwa hiyo yani ule mpunga umechukuliwa kimalengo. Wajua kabisa hata tukiacha pointi 3 bado sisi tutakuwa kileleni, tutapambania hizo pointi nyingine. Umeelewa? Alafu tumeshamalizana nao hawa jamaa. Kwa hiyo hiyo sorry ina maana yani ina sintofahamu nyingi, yani wanasema wa Inglaterra wanasema question tag. Kwa hiyo question tag ina maswali mingi. Kwa hiyo nyinyi mashabiki wa Ngogwe mjiulize ile sorry ya nini? Kwa nini yeye tu aombe msamaha wengine wasiombe?
Kwa hiyo kama unakubaliana na Pacome kuchukua hizo pesa, basi Chama pia atakuwa amechukua pesa za Yanga na kula mkono.
Ule mkono tunauona kabisa kunyunyizwa kwa sababu ukiangalia mechi ya jana, vile vibwengo vyote vilifungiwa, hakukuwa na kibwengo, hakukuwa na kinyamkwera. Lakini ile mechi yetu kuna kinyamkwera kimoja ambacho washakiuza sasa hivi, kilimwaga dawa kabisa, kilikuwa kinatembea ni kabisa kita Moloko Juka peli kile. Kile kilikuwa kinamwaga dawa, kile ndio kilichotumaliza. Lakini kwamba kusema Chama hawezi kuuza mechi. Chama asiuze mechi na Al Ahly, aje kuuza mechi na nini? Na Young Africa watampa nini? Wana hela kumpa kwanza. Vidume tu Al Ahly au Raja Casablanca hajauza mechi. Aje kuuza na watoto wadogo tu watampa nini? Wana hela kwanza kumpa. Wangekuwa na hela kumpa angemsajili. Ndio tungejua kabisa hawa wanajua kufanyaje kumpa hela ya Clatous Chota Chama. Lakini hela kumsajili hawana, wampe hela watampa shilingi ngapi? Chama hela anayolipwa pale pesa kubwa, utampa shilingi ngapi ili umshawishi aachie bao 5? Na Chama alikuwa mbele. Yaani Chama yeye hana kosa lolote. Na Chama yeye hawezi kuachia mechi vidogo, angeachia mechi kubwa hizo klabu bingwa tukajua yeye kweli. Lakini klabu bingwa anaonyesha pale tu wale jamaa walitumudu tu mambo yao kuruka ukuta katika uwanja wakatumudu, ndipo wakatupiga mkono. Lakini oli ni oli, mkono tutaurudisha. Najua tuliwapiga mkono bila, tukapiga 6, lakini sisi tutaongeza, tutapiga 7 kama tulivyofanya Horoya, waende tena wa nini wakajiulize.
Lauzinho, tunajua mchezaji akiumia inachukua kama ikichukua sana ni lisali moja kutoa taarifa kwamba mchezaji huyu alikuwa na injury ya kitu fulani, lakini wao wanasema tutatoa taarifa baada ya masaa 72. Inamaanisha kwa Okasi na pamoja na Pacome kuna zaidi ya injury inavyoendelea.
Yaani hapo ni kuna kamati ambayo inachunguza katika masaa 72 yao Yaani pale kuna kitu kinaangaliwa. Kinaangaliwa kwanza kwenye akaunti zao wa jamaa, hakuna mpunga ulioingia. Kunaangaliwa katika communication zao hawa jamaa, hakuna kitu chochote kinachoangaliwa. Tenki injury ilionekana, akaambiwa amefanyia upasuaji na hivi vikaeleweka. Lakini kwa hawa jamaa kwa nini iwe mpaka leo? Na walisema taarifa ya daktari itatolewa leo. Kwa hiyo daktari wao anachunguza nini, mguu wa tembo au anachunguza mguu wa simba?
Wamesema masaa 72. Ina maana leo
72 ya nini? Hamna. Ukiona masaa 72 ni kamati inakaa kumchunguza mtu. Masaa 72 huwezi ukakaa masaa 72 alafu ukasema unamchunguza mchezaji kwamba uangalie majeraha yake. Hiyo ni uongo. Inonga Baka aliumia siku ya mchezo ile, akasafiri, kesho yake taarifa ikatoka. Umeona? Na Inonga kajiunga na wenzake Tanga. Jeraha lake lilikuwa la kawaida. Lakini leo hii utuambie Zouzoua au Yao Kouassi Kwasi leo eti likae ndani ya masaa 72 bado haijatoka taarifa kwamba injury yake inakuwaje. Hiyo hapo kuna kitu, kuna something behind. Kwa hiyo hapo kuna mkono wa birika umetembea hapo kwa vibahasha kwa wale jamaa wawili. So hao tu, kuna wengine tena waangalie vizuri.
Kwa hiyo Lauzinho, unataka kuniambia kwamba Yanga pesa ambazo wanamlipa Pacome pamoja na Yao bado hazitoshelezi kwa wachezaji, wanahitaji pesa nyingi zaidi.
Mchezaji akiamua kuuza hata kama umlipa milioni 40, akiamua tu kukuudhi anakuudhi. Na angalia, si anaangalia timu yenyewe. Kwa hiyo Ngogwe, sijahitaja jina, ni Ngogwe, sijui ni timu gani. Kwa wachezaji wao kama kweli posho hazitoki vizuri, hicho kitu kinaweza kutokea kwa sababu sometimes ikiwa mchezaji unamlipa hela nyingi, hawezi kufanya kitu kama hicho. Leo hii huwezi kusema timu Al Ahly ikaleta mchezaji wewe umuonge, una pesa gani ya kumuonga mchezaji Al Ahly ili auze mechi? Kwa hiyo all in all everything can be done, lakini tuangalie tu kamati itasemaje, tuangalie hiyo injury itasemaje. Na mimi nimewapa za ndani, na kama muamini chunguzeni siku tatu muone kama mtaambiwa kwamba wachezaji ni wagonjwa.
Wanajangwani wanasema wameshatoka hatua ya kuchangisha bakuli. Sasa hivi kikosi chao sio cha bilioni 3 kama cha kwenu. Unasemaje hawana posho za kutosha?
Kikosi chao sio cha bilioni 3 leo hii wachezaji wangechukua mkwanja kwa watu.
MVP watupu wanasema kikosi cha MVP tu.
Sawa, ma MVP kwa mkopo ambao waliachwa huko kwenye timu zao. MVP ukiangalia ratio ya wachezaji, ni mchezaji gani watu waletoa ile pesa signing fee au transfer fee kutoka kwa timu nyingine? Hebu nitajie. Gwedegwede wamelitoa gudugudu, sijui wamelitoa huko wapi huko, limekaa miezi 7 alichezi. Huyu sijui Kwasi kabaliza sijui mkataba wake. Umeona? Na ukiangalia kwa nani mchezaji timu imefanyaje kule, wakamtoa. Vita imekolea wakamtoa. Huyu nani wale mnunua ni mchezaji huyu.
Yao.
So yao wana uwezo wa kumnunua yao, walio mnunua ni huyo mmoja na hawa ndani Okra naye si mwendazimu ule bana.
Okra.
Mchezaji yule mlevi tena wa mnunua. Yule mlevi katoka huko, timu yake imefanyaje, mkataba umeisha akamleta. Huko kuna mchezaji wa kumnunua kwa mnunua pesa. Alafu asema kikosi cha kufanyaje? Ana hela. Waeke basi mikataba yao wachezaji wale nunua hapa. Leo hii wathibitishe kwamba tumemnunua mchezaji gani, tuone hapa.
Hata ukiangalia jana tulivyokuwa tunamhoji msemaji wa Young African, anaonekana kwamba tunamjua katika hali yake akifungwa anakuwa anakimbia kabisa, lakini mechi ya jana alikuwa na confidence hivi, na watu wakasema kwamba huu ni mtego huenda wamewekewa Mamelodi ili mradi wajue kama Yanga ni dhaifu, lakini kumbe wanaandaa majeshi yao kwa ajili ya kuwakabili.
Wewe bana unaweza kuitega maia. Yaani kwamba tunaweza kujifunga vitu alafu tukautambua mfumo wako ni mfumo gani. Kwa hiyo yeye aingie mfumo wa kucheza rede, aingie mfumo wa 5-7-2, aingie mfumo wowote na majini ndani, lakini atapigika kwa sababu yule ni timu kubwa, video analyst ana nini, ana mavideo kibao, mfumo ni ule ule, hamna mfumo mwingine duniani. Kwa hiyo hawezi kubadilisha mfumo wote Gamondi. Ninachosema mimi kwamba hamna cha udhaifu, wale wamekula chuma mbili kama kawaida. Hawezi kuniambia eti wewe uachie pointi 3 alafu ukiangalia mpinzani wako mtani wa jadi yuko chini, hapo itakuwa bado pointi 4, alafu niambie tumechezesha udhaifu ili wewe upate kuficha mbinu zako uje kumua Mamelodi. Huyo rais mwenyewe anayeendesha hiyo timu akasema mimi timu ile siwezi, wewe kocha uje kuziba mifumo pale, hamna kitu.
Baada ya draw, wazee wa Yanga wazito walikaa kikao.
Yanga wakasema kwamba amemwona mtani, kwani mtani akicheza ligi ya ndani anakuwaje? Si unamwona dhaifu, lakini